Sibomana anawekwa chini. Ali Abdul Karimu Mtoni Sonso, piga kubwa ndani kule, toleza maridadi sana ile. Kaseke amemwacha mtu, Kaseke anaingiza ndani ya siti, nafasi ile kwa Yanga. Patrick Sibomana, PS11. Yanga wakihitaji dakika 10 tu kuanza kupata goli la kutangulia, wakiwainua wananchi Afrika Mashariki nzima kuambia kwamba sasa wamerejea kwenye ligi kuu na utaratibu ufuatwe namna hii. Kati ya mguu tu pale, mpira ule ukatii sheria bila shuruti, ukaenda kwenye nyavu wenyewe. Apoteza Kazimoto. Mchezo uzuri, Kazimoto kaitia ndani kule, nafasi ile, Adamu anapeketa peketa, fanya nini? Adamu, kijana ambaye anaongoza kwa kufunga magoli kwenye kikosi hiki. Hili ni goli lake la tatu sasa, goli lake la tatu kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Alipekecha tu ile, akagundua kwamba golikipa amesogea mbele kidogo, akampiga kanzu bila kujalisha kwamba kipa anaruhusiwa kudaka, na namna alivyoipiga ile kanzu ikakubali tu. Siku yenyewe Ijumaa hii 1-1 1-1, uwanja Uhuru Dar es Salaam. Sibomana Patrick, Juma Abduli kapita ile, atapewa, mepenyezwa ndani kule, nafasi ile kwa Yanga. Juma Balinya hatimaye akiwa ameanzisha kwenye nafasi ile ya ushambuliaji katikati nambari 9, na Charles Boniface Mkwasa anaonyesha kwamba yeye anastahili kukaa kwenye eneo la ushambuliaji. Juma Balinya, magoli mawili kwa Yanga. Kabumbu leo tamu, maana magoli yanaonekana yatakuwa mengi sana. Alitamaliza uzuri sana Deus Kaseke, ikamkuta Juma Balinya, alichelewa kidogo tu beki ule Frank Nchimbi wa JKT Tanzania. Jabiri Aziz Tima akaitupia mbele kule kumtafuta Adam. Adam kona. KMC ndo alikuwa anapata kule Prisons. Jabiri Aziz Tima anapiga ndefu ndani kule, mwenye Kazimoto. Pigwa ndefu, kuna Adeyum. Daniel Yanga! Daniel Yanga anaipatia JKT Tanzania goli la pili. Ilipigwa ndefu ile akachomoka kwa kasi, hakuna aliyetegemea. Yanga wakifikiri pengine ameotea. Magoli 3-2 sasa. Ilipigwa ndefu sana ile akachomoka, wakiwa hawaamini nini kimewakuta. Moja ya goli zuri na maridadi tunalishuhudia hapa uwanja Uhuru Dar es Salaam. Ingiza ndani kwa Kaseke. Michael Edane anapiga fyongo, amewahi uzuri Kaseke, ameondolewa stand ile, tulizana wenyewe kwa wenyewe, alituliza ule Kaseke, akaenda akapigwa buti na Damas Makwaya. Sijajua analalamika nini JKT. Piga Molinga! Papa David Falcao Ndama Molinga, tala biloko ya bie zako sala na Papa Molinga. Haga haga kiwanzenza ile inaenda kuchezwa pembeni kule. Naonekana kuwa sasa yeye ndio master of free kick kwa klabu ya Yanga. Abdurrahman Mohamed aliruka ile